Bwana Simba Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba mwana, kama mimi mzee wako nilikuwa shabiki yako enzi zile, unakuja Ngome Kongwe na kushabikia. Mimi nakuomba usikose kuangalia Vamba TV.
Muhimu kwa ajili ya kuelimisha, kuwaelimisha na kuelimishana kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Nyie wahariri wa vyombo vya habari mlioko hapa, mliopata muda kufika kwa kadri ya mwaliko wetu, tunawashukuru sana. Natambua mko wengi pamoja na reporters wenu, lakini huu ni mwanzo wa kuanza kujengeana uelewa wa ajenda hii muhimu kwa taifa. Hilo ndio kubwa, tujengeane uelewa kwenye ajenda hii kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Ndugu wahariri, kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano kumeleta maendeleo na mapinduzi makubwa sana katika upatikanaji wa habari kwa haraka na urahisi, jambo ambalo lina tija kubwa kwa jamii. Kupitia mitandao, watoto na watu wazima huweza kuwasiliana na mtu yeyote ndani na nje ya Tanzania, kutafuta taarifa, kutazama burudani, kufanya biashara mtandao na kufanya mambo mengine mengi. Ili kupata internet, unaweza kutumia simu ya mkononi, ukatumia kompyuta ya mkononi, kompyuta ya mezani kama hii, kishikwambi kama hivi, saa janja siku hizi zipo, runinga janja na vitu vingine vingi. Pamoja na manufaa hayo makubwa, yameshuhudiwa madhara mbalimbali yatokanayo na matumizi yasiyo sahihi ya bidhaa za kielektroniki na hasa kwa watoto. Ndugu wahariri, utafiti uliofanywa mwaka 2022 kwa watoto wa Tanzania wa umri wa miaka 12 hadi 17 ulibainisha kwamba asilimia 67 ya watoto wanatumia mitandao. Mitandao maarufu inayotumiwa na watoto ni pamoja na Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok na Telegram. Katika utafiti huo, asilimia 4 ya watoto waliotumia mitandao walifanyiwa aina tofauti za ukatili kwenye mitandao, ikiwa ni pamoja na kukutana na wahalifu waliowasiliana nao kupitia mitandao. Aidha, asilimia 5 ya watoto waliotumia mitandao walishawishiwa au kulazimishwa kwa vitisho kutuma picha zao za utupu. Pamoja na faida nyingi za mitandao, athari zinazowakuta watoto katika matumizi ya mitandao bila uangalizi wa karibu zinajumuisha kuanza ngono katika umri mdogo, athari za kisaikolojia na mmomonyoko wa maadili unaotokana na mwingiliano wa mila na desturi za mataifa mengine, ikiwa pamoja na masuala ya kujihusisha na ushoga na usagaji. Ndugu wahariri, kumekuwepo na jitihada mbalimbali za kisera na kisheria za kimataifa, kikanda na kitaifa katika kuwalinda watoto na vijana balehe dhidi ya ukatili wa mitandaoni, zikiwemo sheria ya makosa ya kujamiiana namba 4 ya mwaka 1998 kifungu cha 12. Aidha, vifungu vya 12 na 13 vya kanuni za maudhui mtandaoni mwaka 2018 chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010. Kifungu cha 13 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na vifungu vya 83 na 158 kifungu kidogo cha kwanza na B vya sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Vile vile, sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 inaelekeza kuweka mazingira salama katika matumizi ya TEHAMA na mitandao kwa ajili ya kunufaika na fursa zinazotokana na TEHAMA. Aidha, kuna mkakati wa taifa wa usalama wa mtandao wa mwaka 2018 hadi mwaka 2023 umeainisha ukatili wa mtoto mtandaoni kuwa ni changamoto, na katika mpango wake wa utekelezaji umeainisha umuhimu wa kuandaliwa mazingira wezeshi ya kisheria, kisera ili kudhibiti ukatili dhidi ya mtoto mtandaoni.
Vile vile, kulingana na mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA wa mwaka 2017-18 hadi 2021-22, watoto wanapaswa kulindwa dhidi ya ukatili wa aina zote. Lakini pia wazazi au walezi kuweka kiwango cha muda wa matumizi ya vifaa vya kielektroniki hasa runinga ili kukwepa janga la uharibifu na kutoa muda kwa mtoto kufanya kazi za nyumbani ikiwa pamoja na kujisomea. Hili nalo linatakiwa liandikiwe makala vizuri kabisa. Tatu, kuwaelimisha wazazi au walezi kuhakikisha mtoto anatumia vifaa vya kielektroniki ikiwa chini ya uangalizi wa karibu ili kutojiingiza katika mitandao ambayo ni hatari kwa usalama wake. Mtoto asiruhusiwe kwenda kulala na simu, anaweza kuwa anakesha ukifikiri amelala, ni hatari kwa usalama na afya yake. Nne, kuwaelimisha watoto wenyewe kuhusu matumizi sahihi ya vifaa vya kielektroniki ili wasifanyiwe ukatili kupitia mitandao. Hivyo ni imani yangu kuwa semina hii sasa itawajengea ndugu wahariri na wanahabari uwezo na kuwaongezea ari ya kutoa mchango wenu wa kizalendo katika kuhakikisha usalama wa mtoto mtandaoni unaeleweka kwa jamii. Usalama wa mtoto mtandaoni ni jukumu letu, chukua hatua. Kwa maelezo haya, kwa hotuba hii, nawashukuru sana kwa kusikiliza. Nina imani mtapata elimu kubwa zaidi siku ya leo na mtafanya kazi nzuri sana pamoja na wizara na jamii kuwalinda watoto wetu. Asanteni kunisikiliza.